Na walio katika mitandao ya kijamii, Mungu amani awabariki na watende mema.
Baba yao na kinya bebe ke mitandao Murungu abo tarime na bwike boya.
Kwa hivyo nataka kuleta salamu za mtumishi wa Mungu Pastor Harrison, hatuko na yeye,
Na ubokethia nkethi cia nthombe Murungu Pastor Harrison tutinoe.
ako Nairobi.
Nara Nairobi.
Kwa hivyo ndiposa unaona hayuko hapa.
Nibuo ntukuona tutino au.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo tunaenda kuingia moja kwa moja katika neno la Bwana.
Tweta huku memo kwemwe kiruteto rwa Murungu.
Natarajia Mungu atanena na wewe na atanena na mimi.
Na kwirira Murungu akaranĩria nawe na kinya we.
Dhimu yetu siku ya leo ni kuhusu msamaha na umuhimu wa msamaha.
Thimu ĩtũ ni kuhusu kurekera na
Umuhimu wa msamaha ama umuhimu wa kusamehe.
gĩtũmi kĩa kũrekera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sote tumesamehewa,
Batu twinthe iturekeri,
lakini kwa msamaha kuna masharti yake.
lakini kikurekera kwina mawatho yaguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposamehewa na Baba yetu wa mbinguni,
Rĩrĩa tũrekera ibabetu weũrũ
tumesamehewa na masharti.
iturekeri na mawatho.
Kuna majukumu tumepatiwa ili kudumisha msamaha.
Kwĩ majukumu tũnenkeri kenda tomba kuria na kurekerwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha unaweza ukavuta
Kurekerwa no kũritaritwe
kulingana na vile utakavyotenda.
kũringana na ũrĩa ũkabuĩthia.
Usipofuata masharti ya msamaha,
Ũkakũra kũthiatĩla mawatho ya kũrekerwa,
hiyo msamaha unaondolewa.
Kurekerwa kũu no ritaritairwa.
Pastor anasema nini?
Na atia pastor agũtwĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kusamehe ama kusamehewa ambayo tumesamehewa na Baba yetu wa mbinguni,
Kwa kurekerwa kũrĩa tũrekeri baba wetu weũrũ
kuna majukumu ametupatia
kwĩ majukumu atũnenkerete
ya kusamehe na wewe watu wake.
nawe umba kurekera antu bawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usipowasamehe hata yeye akusamehe.
Na inya wokare obarekera kinya watu kurekera.
Na hata kama ulikuwa umesamehewa, msamaha unaweza ukaondolewa.
Na kinya kethira no urekeri kurekerwa no kuritaritwe.
Sio Mungu ameondoa, lakini ni wewe mwenyewe umeondoa.
Te Murungu uritaritite iwe we nguo cieberetie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Twi amwe.
Kwa hivyo nataka tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo
Nakwenda tulele ututoro Murungu ndende ukura Mathayo 6
6 kuanzia mstari wake wa 14
kwambĩrĩria mstari wa 14 na wa 15.
na wa 15. Ningeomba nikaweze kusomewa Mathayo 6 kuanzia mstari wake wa 14 na wa 15.
Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15.
Nasoma Matthew chapter 6 verse 14 and 15. Kwa maana mmekwisha wasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika huo msamaha mmesikia kuna masharti ama hakuna?
Kikurekerwa kuku kubwa kwina mawatho kana utiri.
Hebu wasomee na Kimeru.
Tusomewe kwa lugha ya Kimeru.
Eriwau tontu bukethira ni burekagĩra antu maati yao abagu ũrĩa ũrĩ igũrũ akaburekera. Rĩrĩa buciatĩte bia kuria indi bukethirwa buterekagĩra antu bangi maati yao kinya abagu atiburekera maati yenu. Maati imejia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna masharti ama hakuna?
Kwi mawatho kana utiri?
Kuna. Kwa hivyo msamaha uko na sheria zake.
Kwa ukurekerwo kwina sheria ciakuo.
Yesu akawaambia,
Jesu arabera
mkisamehe watu, Baba wenu wa mbinguni atawasamehe.
bukia kurekera antu kinya babenu we uru wa kurekera, indi bukari obarekera
Lakini msipowasamehe, hata Baba wa mbinguni atawasamehe.
kinya baba we uru atiburekera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi watoto wa Mungu
Kwa batu ana ba Murungu
tumesamehewa na Baba yetu.
iturekeri babetu
Ametusamehe kwa makosa ambaye kila mmoja ambaye anaweza kuwa ametenda kwa njia moja ama ile ingine.
na turekerete megera muntu abakwethira mwitheti njira kanere
Ukaenda kwake ukamwomba msamaha, naye anakusamehe kwa sababu ni mtoto wake.
watakie wo murombo urekere no akurekera nontu wi mwana uyu
Na wao akakupatia majukumu
nawe akuthania majukumu
ya kusamehe wanayekukosea.
ya kurekera na baba bakwitairia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka kuomba msamaha, lazima uwe na wewe ni mtu wa kusamehe.
Koguo ukenda kuromba urekeri no munkeja wethirwo wi muntu ukurekera,
Usiposamehe hata msamaha huwezi ukapata.
ukethirwo utirekera kinya kurekerwo utumba kuona.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
No ntubwae Murungu wendo
Mungu ni upendo. Alitupenda bure, akatuhurumia, akatuokoa kwa damu ya mwana wake wa pekee, akatulipia gharama ya dhambi, akatulipia gharama kwa gharama iliyo kuu.
atwendere utheri, aturekia, atuonokia na ndemwe mwana owe wenka aturira ngarama emeria, aturira na ngarama nene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili sisi tusamehewe, ili sisi tupate msamaha wa dhambi.
Kenda batu tomba kurekerwa, kenda tomba kwambiria kurekerwa,
Nasi akatuambia, kwa sababu nimewalipia gharama,
na aratwira no ntukuburira ngarama
nimewapatia kazi rahisi ya kusamehe watoto wangu.
nkubuthania ngui mputhu ya kurekera na bako
Maana mbinguni hakuwezi kukaingiwa na watu wako na mioyo iliyokosana na iliyo na vita na wengine.
no ntwerere tukumwa ni nkoro iria ciena kuthurana na kuthura
Mbinguni ni mahali pa upendo na umoja.
oro ni antu kwa wendo na urumo
Utasamehewa namna gani usinde kusamehe mwingine na mufike mbinguni pamoja?
ukarekerwa kethira utiomba kurekera mwenzako bomba ukinye oro amwe
Mkifika kutakuwa namna gani?
bwakinya na atakukethera gukari
Inamaanisha mtaingiza chuki mbinguni.
ikumaanisha bukaendia kinya kuthurana oro,
Lakini kabla ufike mbinguni, msamaha wako unaondolewa hapa.
lakini mbere ya kinya oro kurekera kwaku kuritarita wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwasamehe watu wengine ili na sisi tupate msamaha kwa Bwana.
Turekereni bangi nikenda nya batu tomba kwambiri kurekerwo ki Murungu.
Wacha tuone Yesu alisema namna gani.
Katuone na atia Jesu ugwire,
Tuone ni mfano gani alitupatia
tuone imo mwana na mfano yako atutanirie
ya kwamba mtu aliyekuwa amesamehewa
ya kuona muntu uria ubete kurekerwa
akakataa kusamehe, na yeye akaambiwa sasa, kwa sababu umekataa kusamehe,
akarea kurekera mwarerwo no ntukurea kurekera
hata wewe msamaha wako umeondolewa.
kinya we kurekera waku ikweta igwe.
Tuingie katika neno katika hiyo kitabu cha Mathayo
Tukumere tetone riu ndene Mathayo 18
18 kuanzia mstari wake wa 20 na 20 na 35.
kwambĩrĩria mũstari wa 20 na yo 23.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Petro aliuliza Yesu, nimsamehe ndugu yangu mara ngapi
Kwĩ kĩntũ Petero oririe Jesu, ndekere mũtano ũcio maita yana
ili niweze kumalizana na yeye?
kenda momba kũthirania noe
Akamuuliza ni mara 7.
amũri maita 7
Wacha tusikie vile alijibiwa.
katuigua ũrĩa umbĩre ũcokeru.
Mathayo 18 kuanzia mstari wake wa 21 mpaka 35.
Mathayo 18 kwambĩrĩria 25 monka 20 30 monka 20 na 35, 25 monka 35.
21 Kimeru. Nisome Kimeru.
Matthew chapter 18, verse 20, 21 to 35.
Verse 21, 21.
Matthew 18, 21 to 35. Nitasoma. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata mara 7 mara 70. Mfano wa mtu wa mtumishi asiyesamehe. Kwa sababu hii ufalme wa mbingu umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiye talanta 10,000. Na alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe iwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapo ilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, akaenda akamwelezea bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, "Ee mtumwa muovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama nilivyokurehemu wewe?" Bwana wake akaghadhabika, kampeleka kwa watezaji hata atakapoilipa ile deni yote. 35. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea nyinyi msiwasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
Rũrĩa ũtetũ rĩa Mwathani.
Maandiko yanasema Petro akawa na swali kama hilo unaweza kuwa nalo siku ya leo.
Maandĩko yakaua Petero arethirwo na kĩũria kĩromba kwethirwo na kĩo ntuku rĩ ndekere mũtano ũcio maita yana maita 7.
Nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Mara 7. Akamwambia Yesu, akamjibu, sikwambii mara 7, hata mara 7 mara 70.
Jesu aramucokeria ntukwĩra maita 7 kinya maita 7 maita 70.
Kumaanisha hiyo ni hesabu haiwezi ikaingia, kwa sababu msamaha ukisamehe inarudi zero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposamehe mtu mara ya kwanza,
Ukakurekera mtu rĩa mbere
unamsamehe kwa moyo wako na unasahau.
umurekera na nkoro kuma ukaũlwo
Kwa hivyo imebaki zero.
kwa hiyo tu otebio
Kwa hivyo haiwezi ikafika hiyo mara.
kwa hiyo te kinya maita yau.
Yesu akawaambia ufalme wa mbinguni umefananishwa
Jesu arabera unene bori bubwananĩtie
na mtu mmoja, bwana mmoja aliyetaka hesabu ya mali zake.
ya mtu moa tabure into byawe
Na alipowaita watu wake, kwa kawaida ukiita watu ambao umeajiri lazima wakupatie hesabu.
ari weta nto bawe kana wethire ukiaweta nto bara wete ngwena moka bakuthanie
Wakamwambia.
Talanta 10,000.
Na ikuototanetie talanta 10,000.
Mkubwa akasema huyu aletwe.
Munene arauga uyu naretwe.
Mbona huyu alipa sina za kulipa? Akasema auzwe yeye na vitu vyake na mke wake na watoto wake ili walipe deni.
Amuri ni untu uterete wanendwo we na ana bake na mwakoro na into biake kenda bariera tu.
Maandiko yanasema akapiga magoti, akamsihi, Bwana wangu nisamehe, nihurumie, nitalipa hili deni lote.
Maandiko akauga araturia maru. Aramwira munene okwa ndekera. Mbibirwe kiao. Nkariera ndore yonthe.
Maandiko yanasema vizuri, akamhurumia.
Maandiko akauga boya. Aramwibirwo kiao.
Alipomhurumia akamsamehe lile deni, akamwambia enda zako na hudaiwi chochote.
Aramwibirwo kiao. Amurekerera ndurira. Amwireta ciaku uthebio wetwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akatoka akiwa na furaha.
No aratũra na kũwĩrua.
Na kwa kawaida unapokopa 10,000 lazima uwe kuna watu umekopesa 1,000, 2,000.
Oke akwithirwo ukobete 10,000 kwĩwomba kwithirwo ukobete ngiri na 2,000.
Kila mtu ako na wakubwa wake.
O muntu ena anene bawe.
Yeye naye akatoka akapatana na mtu ambaye alikuwa na mdare dinari 100.
No aratũra aratirima na muntu. Noro omodena omondai ndinari 100.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamkamata, akamwambia utaleta pesa zangu.
Aramwata. Amwira no kareta mbeca ciakwa.
Akamshika koo.
Amwata ngingo.
Yule jamaa naye akapiga magoti, akamwambia, Bwana wangu, ninakusihi univumilie, nitakulipa hili deni.
Mune ntora no aramutule maru. Amwira munene okwa ngukwiromba. Umbitikirie. Nkakurira nduri.
Akasema hakuna za kuongea.
Amwira utebia kwariria.
Akamchukua akampeleka kwa polisi, akasema mpaka alipe deni lote.
Amwata mwendithie borisi. Awa monkariera nduri onthe.
Maandiko yanasema wafanyikazi wa yule mbosi walikuwa area
Maandiko akaua. Anene ba muntu uria umurekere ibare area.
waliona vile alivyosamehewa, waliona vile alivyofika magoti akahurumiwa.
Bona urarekererwe. Bona uratuleti maru na kiao.
Wakauliza, huyu jamaa alisamehewa pesa ngapi?
Bauria muntu uria arekerere mbigana.
Mbona yeye asamehe huyu jamaa?
No nto wakora akurekera uyu.
Yule mkubwa akatumana, akasema na aletwe hapo mara moja.
Uria munene aratuma munene atumana. Awa naretwo ndaika ĩmwe.
Akamuuliza, je, wewe ulinisihi na nikakuhurumia,
Amori wowe no ndombere na ndakuiberu kiao.
nikasikia huruma na nikakusamehe.
Ndakuiberu kiao na ndakurekera.
Haikukupasa wewe kusamehe mtu huyu mcholi aliyekupembeleza.
Etokubatara we kurekera uria ungi ukuleka.
Hakuwa na la kujibu.
Atari agocokia.
Akamwambia, sasa kama ulitenda lile,
Amwire kethira no bwetheri bora.
hata wewe utalipa.
Kinya wokarea.
Akasema akamatwe awekwe ndani, na tena apatiwe watesaji,
Awona watu inya wekwe na athengere inya antu bomutesa.
ili mpaka atakapolipa hilo deni ndipo atakapoondoka.
Nikenda rĩrĩa akarĩra ndũrĩu rwatũra.
Yesu akasema ufalme wa Mungu umefanana na mfalme huyo.
Jesu arauga ũnene bwa ũrĩu bubwananĩtwo mũnene ũũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanishika vizuri?
Ibo mwata boya.
Huyu jamaa amesamehewa kama vile mmoja wetu alisamehewa na Baba.
Muntu narekeri. Otoro mocie twarekererwe baba.
Uliiba vitu ukapiga magoti ukasamehewa.
Woye into ratulia maru ararekerwa.
Mtu ameua akapiga magoti na anasamehewa.
Wowe oronete natulia maru narekerwa.
Wewe ulipofanya abortion ukasamehewa.
Ono abwithiria mboco na norekererwe.
Ulipatiana pesa ya kufanya ukasamehewa.
Nonekane nyambia cia ongo norekerwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unaposamehewa, mtu anapokukosea unasema huyu sitamsamehe.
Nawe rĩ ũrekera muntu akurekera. Ukauga ntimurekera.
Unasema huyu hata tukiwa mbinguni nitarudi.
Ukauga kinya twacemania ũngacoka.
Ukasema huyu sitaki kumuona.
Ukauga ntikwenda ũmwona.
Na kunaweza kuwa na vitisho, mnaweza kuwa hata kwa nyumba moja.
No kwethira inya kwenda vitisho inya mwi nyumba ĩmwe.
Ninataka kukuambia hilo deni lako litaondolewa.
Akwenda ĩrandũ rĩu rĩaku rĩkaritaritwa.
Ni kwa sababu gani?
No ntũmwaĩ.
Mtu ati amekutukana unasema sitaki kumuona.
Muntu atia ũkũruma ũkauga ntikwenda ũmwe.
Wewe uliua, ulifanya mambo mabaya na ukasamehewa.
We no bwetheri noroanĩte na bwetheti mantu manene na norekeri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni anapotusamehe ametupatia majukumu ya kusamehe watoto wake.
Baba wetu we oro aturekerete na atumenekerete majukumu akurekera ana bawe.
Vizuizi vya watu wa Mungu vimekuwa vingi.
Iciici bia ana ba Mũrungu biethete bibingĩ.
Watu Angamiza.
Kenda womba omwangamiza.
Wewe ukumbuki Baba alikusamehe nini?
Ogo ate kuririkana imbi baba kurekerere.
Ukumbuki yule msamaha Baba alikupatia.
Ute kuririkana musamahe baba.
Ulikuwa uuawe kwa sababu ya makosa ya uuaji.
Ware woroa nontu bwa makosa akworoa.
Ama ukitoa mimba, ukiua, adhabu yake ni nini?
Kana ori aboti orita mimba re adhabu eke imbi.
Ukiua mtu adhabu yake ni nini?
Woroa muntu adhabu eke imbi.
Si ni kuuawa?
Ikworoa.
Kana nate sheria gua.
Sheria eriuga atia woroanite?
Worowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapiga magoti mbele za Bwana, anakusamehe bure.
Ende watulie maru mbere mwathani. Akurekera utheri.
Unakuwa mweupe kama pamba.
Ukethirwa uri mweru ya mpamba.
Ndugu yako akikukanyanga hapa, ndugu naye akukanyanga, kukukanyanga tu, unasema huyo amenikosea, huyo sitaki kumuona, alinitukana, sitaki kuona huyo alinisemea mabaya.
Mutonyo no kinya ake. Ukauga uo unthukiria. Uu ntikwenda mwana na ntumire. Ntikwenda kuona una ndwire nae.
Wewe kumbuka ni nini umesamehewa, na kama utasamehe hata wewe msamaha wako hamna.
Uririkana indwirekeri. Kinya waria kurekera kinya we musamayo waku utire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niache ndugu, mmezaliwa na yeye pamoja,
Na atia mutonyo kumuciaraniria muno
unaweza kupanga kumwangamiza, unaweza kumpangia mambo maovu mtu ambaye mmezaa na yeye.
Omba kubanga umuthiria. Omba umubangira mantu amae. Mtura muciere noe.
Hitilafu ikikuja mnaachana, unasema huyo hataishi niishi.
Untu bwayere ukauga uu atitura na intura.
Wacha nikuambie, watu wa Mungu hatuendangi hivyo.
Kakwire. Antu ba Murungu tutitau.
Hata kama imetendeka nini, jukumu lako ni kuomba, ni kusamehe na kupenda hata wasiopendeka.
Kinya ukethira karibu gwithikite. Njukumu oku ikurekera na kwenda kinya uria utikwendeka.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi katika nyumba ya Mungu, je, upendo wa Mungu unaonekana unapoongea kuhusu yale aliyokukosea?
Rĩrĩa tũthia ndene nyumba ya Murungu. Wendo bwa Murungu ibonekana. Rĩrĩa ũkwaria kuhusu yara ukoseri.
Je, unaonyesha msamaha ulisamehewa?
Wona ũkuonania ũrekeri bũrĩa ũrekererwe.
Unaposikia watumishi wa Mungu, hata Wakristo wengi,
Rĩrĩa ũkuigua atumishi ba Murungu kinya Kristo baba ingi.
ati anasema sitasamehe huyu,
Akauga ai ũnterekera.
ni kumaanisha hajui maandiko vizuri, ni kumaanisha hajui Baba kile aliyosema.
Ikomaanisha ate komea maandiko bwega. Ikomaanisha ate komea bora baba ugite.
Hata mwanadamu akikufanya nini, lile tumeamrishwa ni kumsamehe,
Kinya mwanadamu akwethia ate bora twamurici umurekera.
na tena sio kumsamehe, ni kumsamehe na kumwondoa kwa roho yako.
Ndate umurekera kino umurekera no karita bo nkoro neku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Baba wetu wa mbinguni, kama angeweka yale tuliyoyatenda kwake, tungeuawa.
Nonto baba wetu ukethira ata turekere twabwithitikie we tukioroa.
Msamaha ambao tumesamehewa ni wa gharama kubwa,
Mukurekera kuria tukirekeri kwa ngarama nene.
kwa sababu ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo pale msalabani.
Nonto bwa mwana wa mwana mutharabeni.
Wewe tu ni kutukanwa, umetukanwa, ati unaweza ukatoka nyumba ya Mungu, siwezi nikasalimia huyu,
O akikurumwa ake urumi. Ati we nyumba Murungu watorogo wanteke.
ati katika familia ni vita.
Ati mucie indo ake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusameaneni ili na sisi msamaha tupate kwa Baba.
Turekeraneni na tukenda tomba kuona kurekera kuma kiri baba.
Kama tunataka kwenda mbinguni tukifika hiyo safari salama,
Ukakwethira itukwenda ukinye safari bwega.
lazima kutaingia mtu ambaye amebeba mtu mwingine katika moyo wake.
Kutukuma muntu uria ukamatete ungi ndene nkoro ewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi tumesamehewa na tukaondolewa dhambi,
Nontu batu turekeri na turitariterwo mehia.
na sisi tukaambiwa msameheni kama Baba yenu wa mbinguni anavyowasamehe.
Na twerwa. Nabu borekere uria baba enu ero aborekere.
Kwa hivyo ametupatia tu jukumu kidogo,
No koguo atutaneti kajukumu kanini.
maana yake ilikuwa kubwa kutukomboa.
No ntweke yare bubu bunene sana kutonokia.
Lako tu ni kusema nimekusamehe.
Waku agikuwa kengukurekera.
Hata kama mtu amekuomba msamaha ama hayakuomba, muondoe katika moyo wake,
Kinya kana mtu nakurombete rekeri kate korombete muritarite nkoro neku.
ili moyo wako uwe salama, ili safari yako ya wokovu iwe salama.
Kenda nkoro eku ethire iri mwega. Kenda safari eku ewonokie ethire
Hakutaingiwa na mtu anasema ati bwana wangu alinikose. Yaani mtu mmesala yeye unakaa ukimbeba.
Mutukuma mtoro kuwa ati mukuru okwa na nthukiritie mtu muciarite no kario mukamatite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye ulipatia nafasi kubwa kwa moyo wako.
Kinyoro nekirete nkoro nene nafasi nene kweku.
Ati unabeba maisha alinitendea.
Ati wa mukamata maisha yonthe na kwithirie ntikwenda umwona.
Ati sitaki kumuona. Ati nikiona vile naweza kumuua, naweza kumuua.
Ati nkona bora mombo mworo no mworo
Na ilihali uko katika nyumba ya Bwana.
na o indene nyumba
Na ilihali uko kwa wokovu.
na no wekie wonokio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo jamaa alipoitwa msamaha wake uliondolewa ama hukuondolewa?
Mtware wetu kurekerwo kwako kwaritaritĩrwo kwa gũtaritaritĩrwe.
Ni Bwana aliondoa ama ni yule jamaa kwa matendo yake alifanya uondolewe?
Imurungu amurekerere kana imathithi yake yatumire kũritaritwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo matendo yetu
Kwa mathithi yetu
ni muhimu sana katika wokovu.
yene tumi muno ndene wonokio.
Samehe watu makosa ambayo wamekukosea.
Therekera ntu kinya makosa yaku bakubwetheritie.
Mtu amekutukana kwani amekuchora.
Mtu akuruma reka kwandika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimsamehe kwani kuna nini?
Amurekera kakwende kwina
Kwani kuna kifo unaambiwa ukufe kwa sababu yake?
akwende wero okwe nontu bwawe.
Wewe msamaha wako Yesu alikufa.
Wewe kurekera kwaku Jesu ndakuire.
Kwako ni bure na kumuondoa, kusema nimekuondoa na sitaki ukue katika moyo wangu.
Kwaku ndotheri yake kurutarita untu buu nkoro na gwa ntikwenda buria nkoro ekwa.
Kama utakaa na yeye ni shauri yako.
Waria nao mukamatite ingo eku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inatubidi tupendane na tusameane.
Kwa undo tubatara twendane na turekerane.
Ni nani aliyokukwaza na akadhuru moyo wako, akaumiza moyo wako?
Nore koguo kukosere na araumiza nkoro eku.
Mzazi wako unakaa ukikasirika kwa sababu ya mzazi aliyokuzaa.
Muciari oku uria uciarite ukathura nwene ukaria umuthuririte.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani aliyekuleta hapa duniani ati amenikosea.
Uria ukuretere nthurune ati na ukocerete.
Mzazi wako
Muciari oku
unakaa ukimubeba kwa moyo wako.
ukaria umukamatite nkoro eku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni upendo, na katika upendo kuna gharama.
Kwa Murungu wendo na kia wendo kwina ngarama.
Mtu anaweza kukufanya mambo mabaya, ni sawa,
Muntu no akubwithiri mantu amaya akaenye
lakini unapoweka moyo wako wazi mbele za Bwana unasema Mungu amenitenda hili, lakini naomba unisaidie nimuondoe katika moyo wangu.
nawe weka mbere mwathani wa mura Murungu na mbwithiriti bo lakini ntetheri ndi murite nkoro nekwa
Na unamsamehe na unasahau.
na wamurekera no kaulo
Akikuita unamuitika.
awita wamwitika
Ukiona ng'ombe kwa shamba yake unamwambia, hey, jirani, ng'ombe iko kwa shamba.
wona ng'ombe mundene uke wamwita wamwira ng'ombe nikilire mundene.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia, tuwasamehe kwa mioyo yetu.
Ugu maandiko yotwira tubarekere nkoro-inĩ cietu.
Hebu soma mstari wa 35.
Atu mstari wa 35
Usikie mbinguni vile kunaendanga.
wibwora wũrũ kwita
Yesu mwana wa Mungu ndiye aliyekuwa anasema.
Jesu mwana Murungu we waua
Mathayo 18:35, verse 35. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi
Ndivyo Baba wangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi.
ibu baba okwo werũ abũbwĩthĩri babwe
Mnakamatwa tena,
bwaka watwa rĩngĩ
mkaambiwa ulitenda, lipa.
bũkĩrwo no bwĩthĩrie rĩa
Ama kunaambiwa namna gani? Ndivyo Baba wangu wa mbinguni atakavyowatenda.
ibu baba okwa werũ abũbwĩthĩria
Huyu mkubwa alisema aitwe,
munene ũrĩa auwĩre muntu ũrarekereretwe indakurekerere
nilikusamehe, nikakuondolea ndani, haikukupasa wewe kusamehe.
ndakũritaritĩra ĩrango ĩtũkũbatara nawe kũrekera ũrongi
Kwa hiyo kamatwa uweko ndani mpaka utakapolipa.
kwoguo watwo wĩkwendene monka ũkarĩa.
Sasa Yesu anasema ndivyo Baba wenu wa mbinguni atakavyowafanya.
Kristo ariwa ibu baba enu werũ abũbwĩthĩria
msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
warĩa kũrekera kuma.
Nkoro cienu o muntu na mutanoina.
Kwa hivyo kusamehe sio tafadhali, ni lazima.
Kwa ukurekera ti tafadhali, ni lazima.
Usamehe kama unataka kwenda mbinguni.
Urekere kethira nukwenda wite uru.
Ama kunaendaje?
Kana ate twaita.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kama utasamehe utaingia mbinguni.
Oka muntu aria akurekera utukume uru.
Utaingia mbinguni kama utasamehe?
Ukume uru
Hauwezi ukaingia.
Utiumba ukuma.
Maana Yesu ndiyo njia ya kutupeleka mbinguni.
No nto Jesu iwe njira yotu endie uru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna mtu umebeba
Kwa kethira kwa muntu ukamatete ndene nkoro eku,
kwa moyo wako, muondoe kwa roho yako na umsamehe.
Murite nkoro neku no murekere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kwa mioyo yenu.
Na ikie na nkoro cienu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuma nkoro cienu.
Maliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kweli?
Wĩamo kweli?
Tunapatana kweli?
Tukwatanira.
Mnabarikiwa kweli?
Ibukutharimika.
Ama imekuwa ngumu?
Kana ikuma.
Unajua ni lazima uambiwe ukweli
Nukumenya no mwanka wĩrwo ũma
ili safari ya wokovu tutembee salama.
Kenda safari ya wonokio twita bwea.
Mark 11 mstari wake wa 25 na 26.
Mariko 11 mstari wa 25 26.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia.
Amen.
Nanyi kila msimamapo na kusali.
Kila msimamapo na kusali.
Rĩrĩa mũta mbere kũromba.
Tunapoingia katika nyumba ya Mungu,
Rĩrĩa ũkuma ndene nyumba ya Mũrungu.
tunapoingia na kusimama mbele za Bwana, sikia kile tumeambiwa tufanye.
Tukuma na tũroma mbere Mwathani. Thikĩrĩria bũrĩa twĩrwo tũbuĩthie.
Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
Msameane mkiwa na neno juu ya mtu.
Bũrekerane bwethĩra bwĩna ũntũ ũkĩrĩ muntu ũngĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposimama mbele za Bwana,
Rĩrĩa ũroma mbere Mũrungu,
lazima kwanza ukiwa na neno juu ya mtu umuondoe, useme wewe toka katika moyo wangu, nimekusamea bure.
No mwanka wethĩra wĩna ũntũ na muntu ũmũrite nkoro neku wetũra ngũkũrekera ũtheri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaposimama,
Kwa ũrĩa tũkũroma,
tunapaswa kujiuliza, je, kuna mtu nimebeba kwa moyo wangu?
Rĩrĩa ũkũroma mbere Mũrungu ũbatiĩ ũciũria kwa nkamatĩte nkoro nekwa kweri.
Yesu akatuambia mnaposimama
Jesu aratwĩra
mkiwa na neno juu ya mtu,
twĩna ũntũ kĩ muntu Mũrekere.
msameheni.
Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Ili na Baba wangu aliye juu mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Ikenda baba okoro rero aburekera kinya babu meja yenu.
Msamaha uko na sheria ama hauna?
Msamaha wena sheria kana yote nayo.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisimama mbele za Bwana,
Kwa woroma mbere Mũrungu,
sheria ya kwanza unaambiwa malizana na wanadamu,
sheria mbere ũrĩrwo ũthiranie na antu bangi
ili ufike kwangu na mimi nikusamehe.
Kenda nani we ya mbere kwa nani nkurekera.
Ukishikilia mtu ukisema sitamuondoa, sitafanya, si yeye,
Wawata muntu uwa nte mũrita,
usiombe msamaha maana utapata.
Ukaromba msamaha mbere Mũrungu nontu utiona.
Kana atakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu alisongeza kampaka sasa mmepigana naye tangu kina shosho waliachia, mnapigania hiyo kashamba, mlidanganywa, mlipigania hawa.
Ati mtu aetaiterika mwanka kuma bayoyo bara batene na no kaborwera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ikinaleta chuki, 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 chuki.
Ikareta uthu uthu iita rionthe.
Na nyinyi mkiwa na hiyo chuki, msamaha kwa Bwana hamna.
Lakini nabwethera mukamatite uthu yabo msamaha mbere Mũrungu butena yuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaposongea mbele za Bwana,
Kwa uria tweta mbere metho mwathani,
lazima kwanza tuwaondoe watu kwa mioyo yetu,
no monka mbere tombe kuritarita antu ndene nkoro cietu,
ili tunapolia mbele za Bwana na yeye atusikie na yeye atusamee.
kenda twarira mbere Murungu no atuigue, no aturekere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kung'ang'ana na mtu, usisumbuane na Mungu,
Ukaketha nukwenda kukoreleo kamata na mtu wasumbura na Murungu
maana utapata.
no nto utiona
Maana nikikwambia ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi, kwani sasa si hiyo ni sheria?
onto ngiokwira mbwetheri bo nani nkubwetheri bo ti sheria eu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikwambia ndugu, nikikwambia patia ndugu yako simu, nami nikupatie, usipompatia ukauke.
Akwira uthani mutonyo kwe thimu kenda nkuthania ware o muthania ngakuthania
Ama kuna ndaji?
anata koita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yule msamaha tumepewa na Bwana,
Kwa ukurekero korwo tunenkeri Murungu
kwanza tunapoingia mbele za Bwana,
mbere yatweta mbere metho Murungu,
ondoa mtu na umsamehe.
ritarita muntu no murekere.
Haleluya.
Amen.
Maana ukikataa kumsamehe na wewe sahau kusamehewa.
No ntware murekera na wolo kurekerwa,
Kwa hivyo majukumu yako na makosa yako utayabeba.
no nto majukumu aku na meja yaku wakamata nayo.
Yule jamaa alipokataa kusamehewa aliambiwa sasa hii ndeni utalipia.
Orare mtu orare kurea kurekerana ere rwende murekere ukarira we ae talante 10,000
Yeye alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Yeye kuna gharama gani kusamehe mtu wa talanta 100?
kwari na ngarama ĩrĩkũ we kurekera mtu dinari 100?
Yeye ni 10,000 amesamehewa.
We 10,000 arekeri noe ana kuremwo ikurekera
Yeye ni 100. Hata kama angesema ni yule jamaa nimelipa ndeni yake, si angebaki na faida.
kinya ukethira mtu uo wira kuria mirando ria weretwo bandu aitiwa baita
Mtu akiwa anadaiwa 10,000 usamewe.
muntu ai 10,000 urekerwe
Biritho, usamewe 10,000, ukutane na mtu wa 100.
biritho urekerwe 10,000
Ung'ang'ane na mtu wa 100 udaiwe 10,000, nani ataumia?
ung'ang'ana mtu yana na woni 10,000 uitwe.
Eh? Yeye utaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndeni ambayo tumelipiwa na Mungu ni kubwa.
Koguo irando rĩa matuareri Mũrungu ire nene.
Kwa hivyo anatuonyesha kale tunawaambia mfanye ni rahisi.
Kwa hivyo arenda tuone libura woni nkobora bubwe thiru wothu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukikataa kufanya kwa rahisi utafanya ngumu.
Amen. No ũrĩa kũbwĩthi bũu bũ rahisi ũkabwĩthi bũbũmũ
Ama kunaendaje?
arate kwĩta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo inavyoenda.
Bũbu bukwĩta.
Kwa hivyo samehe mtu kwa moyo wako na uachane na yeye.
Kwa urekera mtu nkorone ku norekene
Hata kama alikutendea mabaya, kwani ni wewe ulijisaidia ama ni Mungu?
kinyotha na kũbũthiri bũbũĩre iwe wairĩte Murungu
Alikupatia katoto akaepa, sawa. Yule anakusaidia kulea ni nani? Si ni Mungu?
akuthekere mwana araita isawa o utethere tikurera rete Murungu
Si uombe Mungu akusaidie, si wachane na wanadamu.
nomba Murungu utethio rekane ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda na katoto wako ni sawa.
Naitere mwana ukuu sawa bando woore baba
Si bado wewe ni baba. Unasikia, umewahi kusikia baba akibadilishiwa kwa barabara?
uraigua baba mtu weti baba eta sencherwe njirene
Ikitokea imetokea.
kethera iko karekere.
Kinya mumero woro bwana mutere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Urabona aracia yani okerio mutakarema. No ntuigo ukumanira na nteto ireta atia?
Irakareke.
Ende inge bukureta atia ate ingono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi akavutika.
Awezi atiomba ko
Kama ni baba wao mtoto wako ni baba, kama ni mama wa watoto wako ni mama. Kwisha maneno.
okethera i baba wana baku i baba no ethera naku
Kupendana, msipomkataa kupendana, hiyo imekuwa na mwezi mkabadilisha.
wendane bore kwendana bau akarekere na butumba kuritaritwa
Kwa hivyo ni jukumu yenu msameane na muondoane kwa mioyo yenu, kusiwe na uzito wa kubebana.
injukumu enu borekerane kuketha kwenda urito bwa kurekera
Kama mlidanganywa shamba na ilienda, wewe sahau, omba Mungu akupatie shamba ingine.
kethi mwacuna munda yureta rukira era romba Murungu akwe munda yungi
Samehe mtu usema walienda naye sawa, nimekusamehe.
Muntu ndayukiri murekere wĩica wa indamurekere.
Yusufu akafanya kitu kizuri kwa ndugu zake.
Yusufu arabuethio ntu bubwega atanoina.
Akawaambia, nyinyi ndugu zangu mliniuza na ila,
Abera atanosi babu ambenderi no thuku.
mlikuwa mnakusudia maovu,
Ibwantakirite ya maĩ.
lakini Mungu naye akayageuza yakawa mema.
No Mũrungu aralalo waerethera ya mea.
Kwa hivyo siwezi nikawatendea mambo mabaya, bali ni kuwasaidia, nitawasaidia.
Kwa untu obo bwetheri mantu ya maĩ. Kwa lakini iko gutethia nkabutethia.
Mtu aliyekusumbua na aliyekutesa using'ang'ane na yeye, ni Mungu amekupromote wewe, msaidie, usilipize kisasi.
Muntu ũrĩa ũtecerera kũbwethiria maĩ ũkenda kũmei Mũrungu ũpromotete mũbwetheri mea.
Mimi kwa moyo wangu sina mtu hata mmoja nimebeba.
We nembe nkore watena mtu kinya mwakamatite.
Na hata nikisikia nimekukosea na unasema nakukosea, naomba msamaha.
Na inya ukethira nakuigua nakuthukire tika wo muthukire tika korombe amurekere.
Useme mimi ni mjinga, useme nimefanya, sitaki kujua.
Uwe naye kia kana ate kwenda kumenya.
Bora nataka kusafisha moyo wangu uwe safi.
Na lakini nakwenda kuthambia nkoro kethire
Nikuachie hiyo mizigo yako, kuache ukinibeba, kwani ukinibeba utanifanya namna gani?
au tiere mĩrigo ya meno mukamata.
Na mimi koro yangu sina ila na mtu hata moja.
No nkoro kia atena uthuku na mtu kinya umwe.
Sina hata moja.
Atena kinya umwe.
Hakuna mtu anayeweza kuniita nikatae kumuitika ama kumsaidia nikiwa naweza kumsaidia.
Uti muntu omba umwita amutethia ari omutethia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kusema sijakosewa, nimekosewa sana.
Na te kuwa ati iritu na iritu ya maingi.
Lakini kwa moyo wangu najifunza na nimejifundisha kusamehe na kusahau.
Lakini nkoro newe niritanite kurekera na kuulo.
Na ndicho kitu ninaomba Mungu anisaidie siku zote za maisha yangu.
Na ikio kintu akuromba Mũrungu amutethie ntugo cionthe cia ũtũũro bwawe.
Maana Baba alinipenda akaniokoa na akanisamehe.
Nontu baba namwenderera murekera na aramunokia.
Na akanipatia jukumu ya kusamehe watoto wake.
Na aramwa jukumu ya kurekera ana bawe.
Kuna faida gani kuwabeba na Baba ameniambia niwasamehe?
Kwina baitere kwa bakamata na baba namwirite arekere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 20,
Ndene ukuria Mathayo 5 mstari wa 20.
23 mpaka 25.
Mstari wa 20. 23 mwanka 25.
Mathayo. Kienda kumalizia.
Mathayo 5 23 mwanka 25.
Akimsihi sana akisema.
Mathayo 5 kuanzia mstari wa 23 mpaka 25.
Matthew chapter 5 verse 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. 25. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Amen. Maandiko yanasema unapoingia kutoa sadaka,
Maandiko yakaua rĩrĩa we yakurita sandaka.
Bwana Yesu asifiwe, ukumbuke nimetendeana na huyu na yule mwingine.
Amen. Urikane uni ntenganite no
Maandiko yanasema vizuri, ulikuwa umefika.
Maandiko yakaua boya no ukarure ukinya.
Ukumbuke, maana moyo huwezi ukalijidanganya.
Urikane no ntongorete mea wimakie.
Unaambia iache katika madhabahu,
Urira mitia madhabahu-inĩ.
ukimbie kwa ndugu yako,
Ucoke matothikire
umwambie ndugu, tulikoseana, naomba msamaha.
Umwire mutano citweanirie ntekera.
Kwa hivyo ukiomba msamaha unarudi,
Wathire kuromba msaba ucoke.
unachukua sadaka yako, unaweka sasa, unatoa.
Ukaukie sandaka eku. Ukaritende ke sandaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Methali ikasema mnapokosana na mtu mupatane kabla hamujafika kwa kadhi,
Maandiko yakaua
jaji.
ukiakothi mukosanirite muntu bombe kugwatanira mbere bukinya mbere njanji.
Maana mkifika huko
Nontu bwakinya nau
mambo yatabadilika na utawekwa ndani.
mantu yakaluka noekwa ndene.
Maana hao Mkubwa,
No ntu astaki baba betere bastaki mtura bete bamwira munene.
wakamwambia yule uliyesamehe alikataa kusamehe.
Bamwira rorekerere. Narere kurekera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kabla ripoti yako kufika
Mbere ripoti eku ekinya ke munene.
kwa mkubwa ati wewe usamehe,
Ake munene ati wote kurekera.
malizaneni hapa barabarani, ili mkifika mseme kesi tumemaliza.
Thiranenia unjireni mbere. Mbere bokinya. Bwethire kibuwe kesi ituthiritie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali. Kuna swali.
Uliza.
Mtu amekosana na yeye. Wita kiro umwira umwerekera. Akuruma ngariki.
Hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa moyo wako umemsamehe.
Wowe ndene nkore ku umurekera.
Na maandiko yanasema ukitendea mtu ambaye anakutendea mambo maovu mambo mazuri,
Maandiko ariwoka kubwethiri muntu umwe ura kubwethiria maea mea.
umemfanya nini?
Na tomwethia.
Komwekerete makara ya mwanki kiongo kiawe.
Umemwekea makaa ya moto kwa kichwa chake.
Ukimwambia ninakupenda na nimekusamea kutusi, yeye ndiye hatari iko kwake zaidi.
Omwira umigo ukurekera na ndende ukuruma we atare ikiwere nkuluki.
Maana amekulipa wema na ubaya.
No nto kurea we na ui.
Kwa hivyo wakati wa kuvuna ubaya ukifika, atavuna ubaya.
Kwoguo itara kubunda kuketha uthuku kinya aketha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiuria kingi.
Aha.
Muntu aketha kumenete. Wasema no njire. Akuura. Wamwekera. Azonega wakuura. Wamwekera kakuorwa.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbinguni ako na uwezo wa kila kitu.
Baba were na umbani bwa mantu yonthe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kusamehe, umesamehe huyo jamaa.
Wowe kurekera no rekerete muntu uyu.
Na hiyo kiwango ya kufika hapo, Yesu akasema akikupiga pande hii mpatie ingine.
Na kiwango kikio kinyanto au. Jesu arauga kuringa saindie umwe muthani ruru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena sheria iko kwa sababu ya yule muovu.
Na tena sheria iriyo nontu bora mui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngwenda au. Muntu gwata mwamba murekera mbere akaiya ringi akaiya ringi akaiya ringi akaiya ringi. Sheria rio.
Bwana Yesu asifiwe. Sheria iko ya kuadhibu yule muovu, lakini kwa moyo wako hauna shida na yeye.
Sheria yo kuadhibu mtora lakini ndene nkoro ku wote na thina noe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tutambue upendo wa Mungu kwa maisha yetu,
Kwa hivyo moya tumenye wenda bwa Murungu ndende utoro bwetu.
ili tukaweze kupata faida
Kenda tomba kuona baita ebuo.
ya msamaha ambayo tunaomba Baba kuwe hakuna vizuizi.
Yebo baita ya msama yetu kuromba kuma ki baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kusiwe na vizuizi.
Kenda kutekethira kwena bierereria vizuizi.
Kwa hiyo simama na miguu yako. Nataka tuweke wimbo wa kuabudu.
Akwenda tu kuma ndene kuthathaiya.
Wewe ninataka, kuna mtu umebeba kwa miaka mingi.
Uko mtoka matete ndene miaka mingi.
Kwa hivyo ninaomba ukamuondoe kwa moyo wako.
Kwa hivyo nakoria murute ndene nkoro eku.
Kuna mtu alikukosea,
Kwa mtu okothokie.
wewe msamehe na useme, Baba, ninaomba unisaidie.
Umurekere na we baba ntetheria.
Hata ukisikia roho ikiwa ngumu, Mungu ni wa huruma na ni mwenye uwezo.
Kinya uigua nkoro iri njumu. Murungu no kiao na inaomba
Atakuhurumia na atakuonekania
akuiberu kiao na akuonekanira na autetherie.
na atakusaidia. Mwambie Baba, nisaidie kupenda hata wasiopendeka,
Wera baba ntetheri kwenda inya baria batendeka.
naye Mungu atakusaidia.
No Murungu akomberia.
Kile unachotamani ndicho Baba atakufanyia,
Bora kwirereri baba akubwetheria.
naye Baba atakusaidia na itakuwa rahisi kwako.
No baba autetheria ukethe bwire uothe kwiwe.
Naye utaona Baba akikutenda mambo makuu
Na ukona ikubwetheri mantu amanene.
kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Nontu bokumibwa riitwa riawe.
Kwa hivyo nataka unyimwage na uambie Bwana ukweli,
Ndenda witore na were Murungu uma.
maana wewe unaujua.
Nontu nubumenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Worship.